Nataka niseme askofu wetu, mimi nasema pongezi Bishop Maina na Reverend Esther, pongezi kwa kutawazwa na kuongezwa ngazi ya uongozi katika kanisa letu la Kristo. Mimi nilimjua huyu Reverend Maina alikuja kunitafuta kwa muda mrefu sana, na mimi niko na ushuhuda ya kwamba yeye ni nabii ya ukweli. Huyu Reverend Maina ya OTC alinitafuta nikiwa naibu wa rais, akakuja akaniketisha chini, akaniambia Mungu amenionyesha unapangiwa njama ya kutolewa kwa ofisi, na kabla ya mwaka huu uishe utatolewa. Nikamwambia haiwezekani, nitatolewa namna gani na huyu mtu nimemsaidia juzi? Akaniambia huyu umemsaidia ndio anakupangia na amepanga, na Mungu amenionyesha itakuwa namna hiyo. Nikauliza atanitoa namna gani na lazima kura iende pale bunge? Akasema hapana, wabunge wote watapewa pesa, watakutoa. Nikamwambia lakini hata wakipewa wale ya nyumbani ya mlima hawawezi chukua pesa. Akaniambia hao wote isipokuwa wachache watakusaliti. Huyu Reverend akaniambia watakusaliti mapema. Nikamuuliza hata ile ya nyumbani mbunge ya Mathira nilimfanya MP. Akaniambia huyu atakusaliti na akutukane akiwa na bibi yake. Huyu Maina, huyu Reverend. Kwa hivyo mimi akiwa mnabii, I bear testimony to his prophecy because I have seen it. Lakini pia akaniambia hata ukitolewa usijali, ndio utapata favor ya Mungu na ya raia. Na akaniambia within 1 year utakuwa more popular 10 times than when you are in office. And the same has come to be true. Kwa hivyo sisi tunapenda watumishi wa Mungu na sana tunataka manabii ya ukweli, kwa sababu pia iko manabii ya uongo, si ndio? Juzi nimeona Wakorino wameenda pale, mnabii ya uongo ametokea pale, anasema ati Mungu amemwambia ati Kasongo atakuwa tu tamu. Kwa jina ya Yesu, manabii ya uongo washi. Na Biblia imeandika vizuri kutakuwa na manabii ya uongo. Wale manabii ya ukweli wanajulikana, manabii ya uongo wanajulika. Kwa hivyo tutaendelea kuwa na hawa, tutaendelea kuwa na manabii ya ukweli na wale ya uongo. Kwa hivyo Archbishop Harrison, tutulie kidogo. Kuna jambo moja umemwambia the new bishop, ukamwambia ile kiwango amefika, there are certain things he can no longer do. That is true. I also want to tell the leaders here, mimi Riggy G, pahali nimefika, there are certain things I love doing I cannot do. Mimi napenda kuingia kusikiza Mugithi. Siku hizi nikiingia kwa Mugithi kunaharibika. The whole place comes to a standstill. And it's something when I was down there I used to do. But pahali Mungu ameniweka, I am not able to do it. So wale viongozi tutatafuta.